Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hiyo hapo ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kikionekana dhahiri kabisa na kila mtu amekuwa akikiona ni kule kuondoka kwa Zari the Boss Lady katika kipande hiki hapa cha Tanzania, ambapo Zari the Boss Lady anaonekana ni moja kati ya watu ambao wamekuwa hawahitaji kabisa kuondoka katika maisha ya Diamond Platnumz tena, na kama vile amekuwa akimzoea sana Diamond Platnumz, na kila mmoja akiamini kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakihitaji sana ule ukaribu wake yeye na Diamond Platnumz, kwa sababu ni nyingi sana ama sababu ni nyingi sana ambazo zinamfanya Zari the Boss Lady ahitaji na bado atake kuwepo katika maisha ya Diamond Platnumz. Lakini kubwa kuliko ni kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akipata faraja kubwa sana, lakini pia amekuwa akipenda sana kile kitendo cha kumuona Tiffah na Nillan wakiwa happy sana jinsi ambavyo wamekuwa wakiishi na baba yao Diamond Platnumz, kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akikitaka na kila mmoja amekuwa akikihitaji, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho Zari the Boss Lady alikuwa akikitamani sana kwa muda mrefu sana juu ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, kwa sababu kuna wakati mambo hujaga huaga magumu, lakini pia kuna wakati wa huzuni, lakini pia kuna wakati wa furaha. So hii hapa ilikuwa ni wakati wa furaha, lakini pale ambapo alikuwa anataka kuondoka ilikuwa ni upande wa huzuni kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu kusema za ukweli alienjoy sana maisha ambayo aliweza kutritiwa na familia ya Diamond Platnumz, na kila mmoja aliweza kupenda sana ile treatment ambayo iliweza kutokea kati ya Zari the Boss Lady na familia, kuanzia mama Diamond Platnumz, Uncle Shamte, Diamond Platnumz mwenyewe na watu wengi sana walikuwa wakipenda sana ile kapo, lakini pia walikuwa wakipenda sana yale maisha ambayo yaliweza kutokea kati ya Zari the Boss Lady pamoja na familia ya Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kusema za ukweli Zari aliweza kukikumbuka na kutotaka kabisa kuondoka katika mikono ya Diamond Platnumz, kwa sababu akiamini kabisa peace na happiness ipo pale ambapo wao na watoto na mtoto wake na watoto wake wataweza kuwa katika maisha ya baba yao, na kitu hicho hapo ndio ambacho kitajenga upendo mkubwa sana kati ya Zari the Boss Lady na watoto wake, lakini pia watoto wake na baba yao ambao ni So bwana, ni kama vile Zari hakutaka tena kuondoka katika maisha ya Diamond Platnumz. Ni kama vile tayari walikuwa washazoeana, ni kama vile kabisa tofauti zao zilishakwisha, na ndio maana vitu kama vile pale vikazidi kuleta vitu fulani hivi na Zari the Boss Lady kama vile kutaka kunogewa tena katika maisha ya Diamond Platnumz. So Zari the Boss Lady tunamuona kabisa kweli hakuwa happy wakati ambao amekuwa akitaka kuondoka kwenda zake South. Tunaona kabisa ni mtu ambaye amekuwa akinyong'onyea, ni mtu ambaye amekuwa akihitaji bado kubaki, na pia akitaka kuona vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimtreat Tiffah, vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimtreat Nillan. So ni kitu ambacho Zari the Boss Lady amekuwa akipenda sana na amekuwa akivutiwa sana na kitu hicho hapo, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Diamond Zari the Boss Lady aweze kutaka kubaki katika maisha ya Diamond Platnumz tena tena na tena. So bwana, kwa pamoja tunaweza kusema kwamba mwana na mama wote wamekuwa wakipenda sana na wamekuwa wakihitaji sana kusema za ukweli ule ukaribu wao hii wao, lakini na baba yao ambao ni Diamond Platnumz, na kila mmoja amekuwa akiliona hilo kwamba ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiwakea, lakini pia amekuwa akiwapenda sana Tiffah, lakini pia mama yake, lakini pia na Nillan pia. That why kitu kama hicho hapo kimekuwa kikiwagea masikitiko Kubwa sana Tiffah na Zari the Boss Lady, kitendo cha kuondoka katika maisha ya Diamond Platnumz, kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja ameonekana kuto kukipenda, lakini pia kuto kuvutiwa nacho, kwa sababu moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kabisa kwamba wangeweza kupata vitu vingi sana, lakini pia mafanikio makubwa sana ingekuwa kwa yeye na Diamond Platnumz, lakini pia wangeamini kabisa wangeweza kubaki basi kwa baba yao, wangeweza kupata ile heshima kubwa sana, lakini pia wangeweza kupata caring nzuri sana katika maisha yao. So bwana, Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao moja kati ya watoto ambao kusema za ukweli wamekuwa hawajataka kabisa kuondoka katika maisha ya baba yake. Tunaona jinsi gani ambavyo kusema za ukweli amekuwa akivutiwa sana na maisha ambayo na zile caring handling ambazo aliweza kuzipata kutoka kwa baba yake Diamond Platnumz. So that why watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa zile caring na zile handle ambazo ameweza kupewa na baba yake, basi ndio vitu ambavyo vimekuwa vikimpagawisha sana Tiffah na kutotaka tena kurudi katika kipande kile pale cha South. And so kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli Tiffah amekuwa akilalamika sana na kuonekana kama vile hajataka kabisa kumwacha tena baba yake, kwa sababu ni long time hajaweza kumuona baba yake, na angeweza kuamini kwamba isingeweza kuwa rahisi tena pindi ambapo angeweza kuondoka katika kipande hiki hapa cha Bongo, basi angeweza kuonana tena na baba yake. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kama vile kimekuwa kikimtia huzuni sana na kuona hajui jinsi gani ama kitu gani aweze kukifanya ili asiweze kuondoka katika mikono ya baba yake tena. So Zari bwana, tumeona kabisa ni jinsi gani ambavyo tayari ambavyo ameweza kuenjoy, lakini pia amekuwa ashaanza kuzoea maisha yale ya kwa Diamond Platnumz pale, lakini pia familia ya Diamond Platnumz ni mtu ambaye kusema za ukweli watu wengi walikuwa wakimpenda, lakini pia watu wengi walionyesha kama vile walimhandle vizuri sana. So kitu hicho hapo kusema za ukweli kimekuwa kikimfanya Zari awe mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akipenda sana tena maisha yale ambayo ameweza kutritiwa, na kama vile akiwa anakumbuka zile moment, basi ikawa kama vile machozi yanamlenga na kuonekana kumisi. So kwamba kama vile alikuwa anataka kubaki, lakini kama vile alikuwa anaonekana kumisi something ambapo alikuwa akipanda ndege ile pale, tena vile vitu vingeweza kusahaulika na wala zile moment zingekuwa zishasahaulika tena. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho inawezekana kilikuwa kinamuumiza sana kwa upande wake. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeenjoy, utakuwa umefurahi, lakini pia utakuwa umepata kile kitu ambacho nimejaribu kukuelezea na kukupa madini mazito sana. So sasa hivi ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kutuambia kitu gani ambacho una think, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.